Naam, ni tarehe 1 mwezi Juni mwaka 2024. Hujambo na karibu katika habari za TVMagharibi jioni. Msomaji ni mimi Gabriel Simiyu. Tunaanza taarifa zetu kwa kuangazia taarifa ambapo wakulima wa miwa na kahawa wana kila sababu ya kutabasamu baada ya Rais William Ruto kutangaza kufutilia mbali kwa madeni ya viwanda vya sukari ambayo yamekuwapo kwa miaka 40 pamoja na madeni ya kahawa katika sherehe za madaraka za 61 ambazo zimeadhimishwa leo katika kaunti ya Bungoma. Kwa mengi zaidi na mpisha mwanahabari wetu Tim Noko.
Ni hafla ambayo ilisheheni mazungumzo yanayohusu kilimo na ukulima, huku kauli mbiu ikiwa ni kilimo lishe bora. Kabla ya kuhutubia taifa, Rais Ruto aliwatwika rasmi majukumu wahudumu wa nyanjani almaarufu agripreneurs kwenda nyanjani na kuwahamasisha wakulima kuhusu kilimo biashara. Wahudumu 2500 kutoka kaunti mbalimbali walikuwa kwenye mahudhurio, huku rais akitumia nafasi hiyo kuweka bayana kwamba wahudumu wa nyanjani 18,000 walipewa mafunzo ili kuhakikisha kilimo kinakuzwa.
Tuko na vijana 18,000 kama hawa katika sehemu zote za taifa letu la Kenya. Leo tuko hapa na 2,500 kama kielelezo ya wale wengi ambao hawako pamoja na sisi, na leo wamefika hapa ili tuwape kibali rasmi ya kuungana na extension officers katika kaunti zetu kuwafundisha wakulima vile kilimo itabadilishwa iwe ni biashara na iweke pesa kwa mifuko ya wakulima wa taifa letu la Kenya.
Rais Ruto pia ametangaza kutupiliwa mbali kwa deni la bilioni 110 la kampuni za kusaga sukari nchini ambalo limekuwepo kwa muda wa miaka 40. Wakati wa kufutilia mbali deni hilo, Rais Ruto amesema kwamba usagaji wa sukari nchini ni mojawapo ya uti wa mgongo wa uchumi wa taifa hili na ana nia kuhakikisha kwamba viwanda vya sukari vinapata hadhi inayostahili.
Mmoja hapa amesema tumefurahi mambo ya miwa, ndio tumekuita mheshimiwa. Hiyo ni sawa, lakini mambo ya miwa tumeshakamilisha maneno ya Mumias. Sasa Mumias tuko na taratibu ya sawasawa ya leasing pale Mumias, hapa Nzoia, kule Sony, kule Miwani, kule Chemelil, kule Muhoroni. Mimi nataka niwahakikishie, na kutakuwa na mambo matatu ya muhimu. Ya kwanza nimesema mkulima atalipwa kwa muda ama kwa akipeleka miwa yake arudi nyumbani na pesa yake. Ya pili, wafanyikazi watalipwa. Na ya tatu, vile tunalipa bonus kwa chai, katika hii mpango yetu mpya tunataka tulipe bonus kwa wakulima wa miwa.
Ruto pia alisema serikali ina azma ya kukuza kahawa nchini ili kuhakikisha kuna uzalishaji wa juu wa zao hilo kutoka kilo 2 hadi kilo 10 kwa mti mmoja na kutoka tani 50,000 hadi tani 102,000 kwa mwaka kufikia mwaka 2027.
Initiated a 4 billion coffee cherry fund was established, 2 billion of which has been paid with a balance allocated for payment in the 2024-2025 financial year. This will ensure farmers get good returns for their investments.
Rais pia ametangaza kufutiliwa mbali deni la shilingi bilioni 6.7 la mashirika ya kahawa, huku kaunti ya Bungoma ikinufaika kutokana na kufutiliwa mbali kwa deni la shilingi milioni 300.
We are also writing off Kenya shillings 6.7 billion debt owed by coffee cooperatives around Kenya. And specifically in this write-off, Bungoma County, the cooperatives in Bungoma County, 300 million shillings will be written off for cooperatives in Bungoma County.
Ni sherehe ambazo zilishamiri hotuba kuhusu kilimo na kilimo biashara, huku Rais Ruto akitoa ahadi kwa wakazi wa Bungoma na hasa wakulima wa miwa kuwa watanufaika zaidi kutokana na sherehe za madaraka na zile shughuli ambazo serikali inafanya kuhakikisha kwamba wananufaika kama wakulima kutoka eneo hili zima la Magharibi na vile vile kaunti ya Bungoma. Nikiripotia runinga ya Magharibi jioni, mimi ni Tim Munoko.